Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ameiomba serikali kuingilia kati na kuchunguza sababu ya visa vya moto ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika masoko hapa jijini Nairobi kila wakati. Passaris aliyasema hayo mapema hii leo baada ya kuzuru soko la Toi ambalo liliteketea usiku wa kuamkia jana, yani Jumapili. Wafanyabiashara walipoteza mali ya mamilioni ya fedha huku wakidai kuwa kuna njama za watu wenye ushawishi mkubwa kunyakua kipande hicho cha ardhi kilichoko katika eneo la Kibra.
Nimesikia kuna watu wanataka kugrab hii land, na tunajua saa ile wanataka kuchukua shamba wanaleta hiyo ukora ya kuchoma choma ma business. So one, the DCI should be on top of it to find out who started the fire. Lakini bila hata na hiyo case, kitu tunataka zaidi ni hii soko ijengwe na iwe soko ya maana. Nataka serikali ichunguze haraka, isort out that land issue, na kama wamekosea huko upande wa lands, wajue vile wata sort out huyo ambaye anasema ni yake, wananchi wabaki na shamba yao.
Hatutakubali yeyote achukue ama anyang'anye wale wanafanya biashara Toi shamba lao la kufanyia biashara. If you've been in this market for 35 years and beyond, venye mnasema hii ni shamba yenu.
Keep your toilet clean.
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach clean.